Yes, bwana, nipo hapa kuhakikisha nakupa zile taarifa ambazo zinazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii leo tunaenda kuzungumzia mustakabali wa Stephane Aziz Ki the Master Key Stephane kuondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans baada ya msimu huu kumalizika. Taarifa ipo vipi? Nadhani unapenda kufahamu au unapenda kufahamu kipi ambacho kinajiri au kipi ambacho kinaenda kufata juu ya Stephane Aziz Ki the Master Key, na nadhani unapenda kufahamu na unapenda kujua nani ambaye atakuwa mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki the Master Key baada ya msimu huu kumalizika na kuondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kwa undani zaidi juu ya taarifa hii, lakini pia uweze kufahamu nani au ni yupi mbadala sahihi ambaye atakuja kuchukua namba ya Stephane Aziz Ki baada ya kuondoka katika kikosi cha wananchi, kama akiondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans baada ya msimu huu kumalizika. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu au hujawa mwanafamilia wetu wa BeaTV, ni kuombe au nikusi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu, lakini pia usisahau kucomment, lakini pia kushare video hii kwa watu mbalimbali, au sio bwana? Taarifa inasemaje? Ni kwamba nyota wa Young Africans Stephane Aziz Ki the Master Key mwamba wa Ouagadougou kutoka Burkina Faso ataondoka Young Africans mwishoni mwa msimu huu, na mpaka sasa ana ofa zaidi ya timu tatu mezani: Wydad Casablanca kutoka Morocco, Al Hilal Tripoli kutoka Libya, Kaizer Chiefs kutoka South Africa ambayo inanolewa na aliyekuwa kocha wake wa zamani ambaye inaitwa Nasreddine Nabi. Stephane Aziz Ki tayari ameshatafutiwa mbadala wake ambaye kwa taarifa nilizonazo mpaka hivi sasa anatokea katika kikosi cha Azam FC. Unapenda kumfahamu ni nani? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho. Young Africans mwanzoni mwa msimu hawakuwa tayari kumwachia Stephane Aziz Ki ambaye aliongeza mkataba wa miaka miwili, ila timu zote tatu zipo tayari kutoa pesa nyingi kumpata mchezaji huyo, huku wakala wake Zablon akiwa ameshaanza mazungumzo ya awali na klabu ya Wydad Casablanca. Na hii leo wakala huyo wa Stephane Aziz Ki alikuwa Casablanca, ambapo alikuwa na kocha wa Wydad Casablanca Rhulani Mokwena na bosi wa timu hiyo ya Wydad Casablanca. Stephane Aziz Ki anaondoka, he will not play for Young Africans next season, I can confirm that. Ni kwamba soon next player anayeondoka Young Africans atakuwa relegated. Nikwambie tu kwamba Stephane Aziz Ki mwishoni mwa msimu huu, baada ya msimu huu kumalizika, ataondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Stephane Aziz Ki ambaye kama msimu huu ukimalizika basi atakuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vimetuma ofa nzito kweli kweli. Wydad Casablanca ambaye ilikuwa inamhitaji kwenye dirisha hili la Januari, dirisha dogo la usajili, lakini mambo yakwenda vizuri. Young Africans waligoma, ambapo waliweza kuzungumza kwamba labda mwishoni mwa msimu huu kumalizika. Lakini pia Al Hilal Tripoli nao walituma ofa katika dirisha dogo la usajili, lakini mambo hayakwenda vizuri kweli kweli. Kaizer Chiefs ambayo inanolewa na kocha Nasreddine Nabi nayo ilituma ofa katika dirisha dogo la usajili, lakini uongozi wa Young Africans ulisema haupo tayari kumwachia Stephane Aziz Ki hivi sasa mpaka baada ya msimu huu kumalizika. Na mbadala sahihi ambaye anatajwa kutua katika kuchukua namba ya Stephane Aziz Ki ni Feisal Salum Feitoto Abdalla kutoka Azam FC. Endelea kufuatilia BeaTV, lakini pia nikuombe nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe.